Kabisa siku ya leo.
Asante sana.
Of course hii inakwenda kuwa ni tukio lako la kwanza la kiburudani, linaingia kwenye historia na hii ni baada ya kuwa rasmi mume wa Prince. How do you tell us kuhusiana na event ya leo?
Event ya leo ni more about celebrating na kusherekea mafanikio ambayo nimeyapata kwenye kila kitu. So nilikuwa nakuja kama ni party tu kuenjoy na rafiki zangu, mashabiki. Ndio maana hata nikachagua Bravo Coco. I wanted something simple, classic.
Okay.
Watu waje waenjoy, wasikize muziki mzuri. Leo nitaimba nyimbo zangu zote, kuanzia nyimbo ya kwanza hadi ya mwisho. I'm just happy. Yeah.
Kuna watu wengi walidhani kama pengine hii ingekuwa ndo harusi ambayo wengine wangeshiriki kama mashabiki na watu wote ambao wangependa kuwepo kwenye harusi yako.
Wedding reception.
Kwa nini umeifanya private tu nyumbani na hujataka mashabiki pengine au watu wengine kushiriki?
Ile ingetakiwa iwe vile tena, nilikuwa nimepanga hata nisipost kabisa, lakini ilishindikana kutokana na excitement za watu. Harusi bado, unajua bado na harusi ya traditional wedding Nigeria, bado tuna white wedding tena Nigeria, bado tuna big reception Tanzania. Kwa hiyo bado harusi inaendelea, na kuna harusi ambayo mimi na marafiki wengi na watu wengi nawafahamu. Hata mara mwisho juzi nimeenda kwa watu wengi ambao hata kuna waheshimiwa mjawaona pale. Kwa hiyo kuna harusi ambayo inakuja Dar es Salaam ni kubwa zaidi, hiyo ndo kila mtu, mashabiki zangu, watu wote watahudhuria. Tukitoka Nigeria ndo tunarudi Tanzania. Kwa hiyo zile vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa kidogo vinakuwa private.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna watu wengi ambao wanatamani kujua baada ya harusi.
Mentality.
Tunamwona Prince yuko Tanzania muda mrefu.
Yeah.
Mtaishi wote Tanzania au wewe utaenda Nigeria au utaratibu uko vipi hapo nyuma?
Yeah, she's my wife, ni mke wangu. Sasa ataishi wapi? Atakaa na mimi hapa.
So ni Mtanzania now.
Huyu ni Mtanzania sasa hivi.
Okay, that's nice. How do you feel, Prince?
Excited. I'm happy to be here.
Oh yeah, we saw Annie.
Yeah.
Annie wanted to have a wife here.
Yeah.
How is Annie, by the way?
I mean, if you guys stole me, then he's definitely going to steal someone here too. So it's balanced.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, yeah, definitely.
Oh, he will be back here. Oh yeah.
Yeah, definitely. Thank you.
Kwako Jux. Una mashabiki wengi sana ambao wanajiuliza swali ambalo pengine wewe mwenyewe unajiuliza. Uko tayari kupata mtoto sasa hivi na shughuli za mziki hizi?
Mipango ya Mwenyezi Mungu inshallah. Unajua mtoto pia ni baraka. Kwa hiyo mimi napanga, Mungu naye anapanga. Kwa hiyo ikitokea basi ni kitu cha heri.
Wakati kwenye picha za harusi yako tuliona uko karibu sana na Diamond Platnumz na Zuchu walipiga picha na Prissy, wewe na Diamond. Watu wakasema pengine Jux anamwambia Diamond, ndugu yangu muda wa kuoa huu. Story ilikuwa ni hiyo kwamba sasa hivi tumekuwa wakubwa bana, tuoe bana.
Kila siku tunaongea hicho kitu mimi na Diamond. Na Diamond nadhani ni mtu ambaye pia huo mpango anao na very soon nadhani atafanya hivyo.
Oh yeah?
Kwa hiyo I think inakuja.
Okay.
So anyway nadhani kwa nataka nikashaniambia hapa anataka kupumzika.
Swali la mwisho kabisa, wakati kwenye harusi yako meneja wako alilia na watu wengi wakajiuliza kwa nini Ray analia, ni Jux anaoa.
Hiyo inabidi mumuulize Ray yupo hapa.
Kwa upande wako Jux.